Hapana, wao wenyewe ukweli wanaujua kwamba timu yao haina ubora wa upana, kwamba anatoka Mpanzu anaingia mtu mwingine, anatoka Kibu Dennis anaingia mtu mwingine. Wao wenyewe mashahidi. Djigui Diarra alipocheza faulo ya mkakati kwa Kibu Dennis, mechi ya goli 5-1, kila mwana Simba alishika kichwa jukwani, VIP mpaka regular alishika kichwa, hapa hatuna namna. Wakaanza kumchukia Djigui Diarra. Hapana, ziko faulo za mpango mkakati kumuondosha mchezaji hatari. Kama hujacheza mpira uwezo kumuelewa Djigui Diarra.
Kama alama zimefanyana na Mohamed Salah.
Yes. Yaani kama hujacheza mpira utamuona Djigui Diarra hana maana kwa Kibu Dennis baada ya kumfanyia ile faulo. Lakini zile zipo. Anaangaliwa nani mwenye hatari. Umenipata vizuri?
Nakupata.
Mapema niliwaambia Simba, hii mechi ya Azam na Simba, kabeni watu hawa.
Wawili.
Feitoto mwacheni tu.
Sila.
Weka Basira Nado. Wakaenda kupima umri wale wazee. Fullbacks za Simba.
Shomari Kapombe.
Watu watakushika mikono ya watu, miguu ya watu.
Unamaanisha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein?
Sasa kumbe nani? Kwani wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu Simba ni nani pale?
Mohamed Hussein.
Ateba.
Ulikuwa unamaanisha nini wakabe Nado, wakabe na Sila?
Wale nguvu kubwa ya Azam ipo kwenye flanks. Yaani ukiwaacha wale utapata tabu mjini. Na hata Yanga wawaangalie wale. Gibril Sillah, Nado. Kwa sababu ukimwangalia Sila ana rekodi ya kuifunga Yanga kila anapokutana nayo. Na akitokea pembeni anakuja deep. Si unanielewa ninachokuambia?
Kuelewa Ambokile.
Sasa hayo mambo yalikuwa ni maelekezo ya kocha Rashidi. Rashidi akasema wale wale ni wazee wale, pelekeni moto. Baada ya kupeleka moto, sawa, Shefondo Maloli kamkuta jambo tena, spidi tu ya Feitoto, akaomba sabu, kaenda nje. Ikatokea tafrani nyingine ya Nado na Kapombe. Kapombe akaomba sabu, kocha akamwambia bwana, endelea huku nje, pipa na mfuniko, endelea na kazi.
Hakuna mtu. Kwa Duchu.
Unategemea wewe She Duchu akicheza ile mechi ile? Sheke. Sio Ken Gold Azam. Azam sio Ken Gold. Na hao Azam wanaamua tu kuwa na maisha haya. Lakini kama kweli wanaamua kuutaka ubingwa ambao inawezekana. Lakini ni wao wenyewe kina zaka za kazi. Wanaamua sisi bidhaa bora, timu bora. Basi maisha mengine yaendelee. Lakini kama kweli wanautaka ubingwa wanaweza kuuchukua.
Ambokile mnyama Jumamosi tarehe 1 anakuwa na kibarua dhidi ya Coast.
Yeah.
Watu wengi wanaamini kwamba mechi hii ndio ya kudisplay mechi ya dabi kati ya Simba na Young Africans. Licha ya Yanga kesho kucheza na Pamba Jiji ita display mechi ya dabi. Tumzungumzie mnyama anakwenda Arusha, anamkosa Che Malone Fondoh. Mechi itakuwa aina gani na wao wataingia kwa aina gani?
Of course huwezi kuupuuza ubora wa Simba dhidi ya Coast. Simba ni bora kuliko Coastal Union. Lakini ubora wake ni kulingana na mahali ambapo ipo Coast na mahali ambapo iko Simba. Si ndio? Sasa kama ni hivyo, kweli mechi iliyopita Simba walienda sare 2-2, na bahati nzuri ashukuriwe mwamuzi yule popote aliposhambuliza mwisho yeye akapuliza kipenga, akaingia kwenye falsafa ya sheria 17 kwamba no, puliza kipenga. Walipata vizuri. Lakini kiuhalisia ni mechi ngumu kweli, lakini kwangu mimi ninaiona ni mechi ambayo inachezwa sana nje ya uwanja, ndani tunakwenda kumalizia shughuli, kwa sababu ikitokea mechi ya Simba na Coast, Simba ikatokea imepata sare au imefungwa, upande wa washabiki wa Simba hakutojaa kwenye dabi.
Kwa nini?
Unaenda kuangalia nini? Kwa sababu Simba mechi yao dhidi ya Yanga Afrika inakwenda kama underdog. Ni kitu ambacho hauwezi kupinga.
Mechi ya
Simba na Yanga, Simba inakwenda kama underdog kwa matokeo ya nyuma.
Yani kama second team.
Sawa? Yaani inatakiwa kwenda na discipline nzuri sana. Na cha kuwashauri Simba wasianze kwa kasi sana kwenye hiyo mechi. Kwa sababu Yanga wana watu wengi.
Wenye kasi.
Sio wenye kasi, wenye ubora, anatoka mtu anaingia mtu. Maana kama kakukosa Mudathiri atakuja Duke Abuya. Mtu chuma. Unafanyaje? Kwa hiyo hii mechi ni kweli inakwenda kudisplay derby, lakini kiuhalisia siwezi kuipuuza Simba kwenye mechi ya Coast. Simba imefunga mara nyingi sana Coastal Union ya Tanga. Ni kweli sio usiopuuziwa kwamba Coast imekuwa na improvement chini ya kocha Juma Mwambusi, lakini ninaona inakwenda kuwa second team Kwenye hii mechi, lakini Simba hawatakiwi kuipuuzia kwa sababu Simba nao wamekuwa na mistake nyingi sana katika eneo lao, lakini naona kulingana na level ya ligi yetu, madhaifu ya Simba ambayo wako nayo ni mara chache sana kuja kuyaona, hasa kwenye mechi kama ya Azam, mechi ikitokea ya Simba na inaiona mechi ya Singida Black Stars. Simba asipokuwa makini mechi ya Singida Black Stars, so aenda kuondoka na mpira ile mechi.
We.
Amini nachokwambia, wasipokuwa na umakini ile mechi, yule Soa kwa beki zao hizi huenda kaondoka na mpira hii mechi.
Ambokile, jana afisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema kwamba sasa hivi wana kampeni ya kukusanya alama zote kwenye michezo 10 iliyosalia.
Soa.
Unaona hilo linawezekana?
Kusema kampeni ya kukusanya alama 10 kwenye mechi ambazo zimebakia, Maalim Ahmed Ally yuko sahihi kwa sababu ni meneja wa habari na mawasiliano. Hawezi akasema jamani, baada ya kutoka sare shughuli yetu imetukata, lakini kiuhalisia ni shughuli ngumu sana. Hizo alama 10 enda kuzichukua kwa nani?
Alama 30 kwenye
Alama 30 kwa Yanga Afrika.
Yanga yumo humo.
Yanga yumo, Singida Black Stars imo.
Singida yumo.
Ni mechi ambayo ni ngumu. Mechi nyingine ngumu ambayo naiona itachezwa sana nje ya uwanja ni mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Ni mechi ngumu sana kwa Simba hiyo ya Singida Black Stars.
Ni kipolo hiyo.
Ule mkeka ambao ulikaa benchi kwenye mechi ya Yanga wote unakwenda kuanza ule mkeka. Ule mkeka wa Singida Black Stars. Tutakuwepo KMC hapo.
Ule mkeka
Ule mkeka wa Singida Black Stars ambao ulianzia benchi kwenye mechi na Yanga utakwenda kuanza.
wakina
Kwa Ahmed Ally kusema mechi 10, mechi ambazo zimebaki kukusanya alama zote, mimi nampongeza, lakini kazini kwao Simba kuna kazi. Kumbuka mpaka dakika hizi timu kama zimegawana. Kuna timu ambazo ziko upande wa Simba, kuna timu ziko upande wa Yanga.
Ndio zipi?
Zinajulikana, wewe unazijua. Unanipata vizuri? Yaani kuna nguvu ambayo ipo kwa hivi sasa upande huu na upande huu. Kwa hiyo kitakachokwenda kutokea ni upande upi ambao unakwenda kushinda. Ubora wa Simba upo, lakini sio 100%. Kwamba Simba iko guarantee kwenye mechi zote na kwenda kushinda, huo ni uongo. Kwa sababu moja kati ya mechi ambayo waliweka kwenye mpango mkakati wa kushinda ni dhidi ya Azam. Si ndio? Wamekwenda kujikwaa kuangusha alama 2. Sasa ninaona kabisa kama sio alama 2 nyingine kuziangusha, basi ni alama 3 nyingine tena wasipokuwa makini.
Wakipoteza na Yanga watarudi kuwa wanatengeneza timu.
Ni maisha ya Simba ambayo wameyazoea kudanganya wanachama wao kwamba wanajenga timu, wanashindwa kukiri wazi kwamba hela hamna ya kusajili wachezaji wa maana, walikuwa hela hawana, dirisha kubwa. Na ndio maana wamekuja kutuletea hawa watu ambao hawaeleweki. Umenipata vizuri? Na ndio maana mimi kuna time unakuwa unashangaa mtu ndio anatangaza game, anakuambia ligi yetu imeleta wachezaji wakubwa. Wewe wakubwa unawajua.
Wakina Soa
Ligi yetu Soa. Hivi kweli Soa alikotoka taifa inamtegemea Soa? Yaani alikotoka jinsi leo kwamba Cote d'Ivoire hawalali. Kuna mataifa makubwa kama Cote d'Ivoire tuna wachezaji wakubwa. Soa huyo huwa mchezaji mkubwa Afrika. Sio kweli. Ni wachezaji wa level ya kawaida sana. Unanipata vizuri? Kwa hiyo Simba wamekimbia kwenye uchochoro wa bei sokoni, kukimbia bei za wachezaji.
wamekimbia?
Bei sokoni. Wanipata vizuri kwa sababu leo ukisema unaenda kuchukua mchezaji ambaye ameishia robo finali dola 300,000. Dola 300,000 anatoa nani? Baki mpaka bosi asifiwe. Na sasa hivi akai bongo hapo.
Anakaa wapi?
Ah, bosi kakimbia.
Mkile.
Bosi anatuma tu kitambulisho rejea, lipeni huko.
Acha bwana.
Ah, na nakuelekeza hicho kitu. Kama kuna swali lingine.
Ambokile, mimi na swali moja kwa upande wangu. Nilitamani sana tumzungumzie Jonathan Ikangalombo ambaye kwa sasa hivi inavyosemekana tayari gari ilishazidi kuwaka kwa Young Africans. Na kocha wa Young Africans alishasema yeye kwa wachezaji wake waliokuwa nao lazima kila mmoja atafanyia rotation na aonekane anacheza. Je, inawezekana ikawa nafasi nzuri kwa Ikangalombo kuweza kuonyesha kwenye dabi ya Kariakoo ama mchezo unaofuata tukamwona anacheza?
Kifupi Ikangalombo, utaratibu wangu siweze kumsema kwa sababu sijamuona hata control zake zikoje. Kwa mimi mpaka nimuone anayopambwa, anayosemwa, je, mchezaji kweli?
Yaliyomo yamo.
Sawa, yaliyomo yamo, nitakuja kusema.